Ndiyo, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Karibu, tuko na Godlisten Muro, tuko naye mwamba kweli kweli kwenye upande wa uchambuzi wa mpira wa miguu. Huyu ni fundi bwana, mimi hupenda kumuita mtaalamu wa mathematics ya football, science ya football, saikolojia ya football, lakini pia kuna kitu kinaitwa historia ya football. Si mwingine ni Godlisten Muro, bila kusahau mwamba kweli kweli kwenye statistics za football. Godlisten Muro, mambo yako vizuri?
Eh bwana, the return.
Ya vilabu. Tunakwenda kutazama mchezo wa Young Africans na CBE. Ngumi jiwe kwenye huu mchezo. Yanga akipigwa ametoka, CBE akipigwa ametoka pia. Lakini tunachokitaka kutoka kwake Godlisten Muro ni kutuambia nini hasa ambacho tutarajie hasa kukiona kwa Yanga toka tuwaone mchezo wao wa kwanza wa kiushindani dhidi ya Augsburg mpaka mchezo wa mwisho walicheza kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara na Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi, hasa kwenye uwezo wa kupachika mabao, namna ambavyo wanayatengeneza na kuyapachika kwenye wavu, kwa maana michezo hii ya kimataifa kwenye hatua hii ya ngumi jiwe KO ni michezo ambayo haitaki mambo mengi, ukipigwa shughuli imeishia hapo.
Naam. Naam.
Lugha nyepesi ni mafi shughuli. Godlisten Muro.
Kuna neno lako aga ukifunga kipindi unalitumiaga lile.
Wailalika maasalam, upigwa utakutana tena wakati ujao.
Yaani hii michezo ukipigwa ndo unatajiwa hilo neno.
Wailalika maasalam.
Aha. Na wewe umetaja ngumi jiwe, ila tunaweza tukasema pia kwenzi nje.
Yes, shughuli imekwisha.
Ukipigwa kwenzi safari kwenu.
Ndiyo Muro.
Yes, nafikiri ni of course Cisco ni hatua nyingine ya mtoano. Unajua wengi wameshazoea ukitaja tournaments, mashindano fulani, hatua ya mtoano utaikuta labda baada ya hatua ya makundi.
Yes. Yeah. Ndiyo.
Lakini kwa taratibu za CAF unaanza mtoano, unakwenda makundi, afu unaenda mtoano tena.
Yes. Yeah.
Yaani ndio CAF inapoleta utamu.
Ndiyo. Okay.
Hata UEFA baadhi ya stage kuna baadhi ya nchi zinapeleka labda timu tatu, lakini unakuta moja lazima ipitie kwenye mchakato wa kufuzu zile ligi ambazo ziko nje ya ligi tano bora barani Ulaya.
Ndiyo. Yeah. Ndiyo.
Kwa hiyo ni mchakato wa mashirikisho mengi ya kidunia.
Yes.
Lakini kwa Afrika ipo hivyo. Timu ambazo unakumbuka tulizungumza hapa ambazo ziko nje ya top 10 ya viwango vya ubora wa vilabu barani Afrika, tulizungumza tukasema mara nyingi huwa vinakuja kuanzia hatua ya mwanzo kabisa kwenye ile preliminary stage, kwa maana hatua ya awali ina ngazi mbili.
Yeah. Yes. Yeah.
Ina raundi ya kwanza ndio hii Yanga, Vitalo, Azam ya APR, sijui Red Arrows pamoja na wale Nyasa Big Bullets na kadhalika, si ndio?
Ndiyo. Yeah. Yes. Yes.
Kama unakumbuka vizuri Orlando Pirates alicheza na timu moja inaitwa Disciples ya kutoka Madagascar, lakini baada ya hapo Orlando akavuka the Buccaneers.
Okay. Ndiyo.
Kwa hiyo inaanza hiyo, inakwenda preliminary stage, second round, kwa maana ngazi ya pili, ambayo hii sasa ndio unaliona lile jua linalopambazuka la hatua ya makundi kama liko upande wa dirisha wa pili tu, ndio hii ambayo Young Africans wanakwenda kucheza na CBE.
Yeah. Ndiyo.
Na siku moja tutaiangalia CBE kwa upana wake, tutaangalia records alizokuwa nazo msimu uliopita kwenye ligi yao, kwa nini alimaliza na pointi 57, amini pointi 64, kwa nini alikuwa na mabao 57, amewezaje kumuondoa Sports Club Villa, kwa nini alikuwa bingwa wa Ethiopia, ambaye Ethiopia ina magiants, ina watu wazito akina St George, akina Bahir Dar Kenema, akina Dire Dawa, sio?
So doctor. Yes. Yeah. Ndiyo.
Wote hawa ni wazito pale Ethiopia. Kwa nini Commercial Bank of Ethiopia CBE alikuwa bingwa, sivyo?
Yes.
Siku yake tutaisema, sio?
Yeah.
Lakini Young Africans tunamtazama kwa sababu ndiyo timu pekee iliyosalia kwenye ligi yetu inayowakilisha nchi katika michuano ya kimataifa.
Kimataifa ndiyo.
Kwa hiyo ni miongoni mwa sababu moja kati ya sababu milioni kwa nini Yanga ataingia kwenye discussions nyingi sana, wakati Simba ndiye aliyesalia kwenye hatua ya pili ya preliminary kwa upande wa shirikisho, japo hajacheza mchezo wote kwenye hatua ya awali, kwa sababu tayari viwango vyake vilikuwa vinamruhusu kuanzia kwenye hatua ya pili.
Yes. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa Young Africans ambaye tulitegemea apate company kutoka kwa Azam FC, waende wote katika second round na walau tuone katika hatua ya makundi, Yeye amekwisha kulipa kile alichokifanya msimu uliopita kwenye hatua ya awali.
Yes. Ndiyo.
Alivuka akiwa na mabao 7 dhidi ya Asas kama unakumbuka. Asas Djibouti ama wanaitwa Asas Telecom. Lakini msimu huu kwenye hatua hiyo hiyo ameongeza kiwango chake, grafu yake imeongezeka kutoka mabao 7 ya aggregate, jumla ya mabao ya home and away, japo mechi zote zilifanyika Chamazi. Kama ambavyo msimu huu mechi zote zimefanyika Chamazi dhidi ya Vitalo ya Burundi. Ameongeza mabao kutoka 7 mpaka 10. Kwa namna moja ama nyingine, kuna alamu inaweza ikawa inagonga. Kuna aina fulani ya king'ora kinaweza kika kinasema okay, mbona kama njaa imeongezeka? Kwa maana ile njaa, ile shauku, achana na ile njaa ya ukame wa mabao, sio?
Ndio.
Ukitazama mchezo wa Vitalo mabao yale 10, unaweza ukasema okay, labda Vitalo hakuwa na kikosi kipana, hakuwa na kikosi chenye uzoefu. Hapana. Bado utatazama kama anakuwa bingwa Burundi na anawakilisha nchi kwenye mashindano haya, maana lazima tunatazama kwenye benchi la ufundi una watu wanaofahamu namna ya kucheza dhidi ya timu ngumu. Kwa hapo unarudi kutoa credit kwa Young Africans. Kuna timu zimewahi kucheza na timu zenye kiwango cha kawaida, timu dhaifu, na zilishindwa kufunga mabao hayo kwa sababu ya ufanisi wa kubadilisha nafasi kuwa bao. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo wa CBE, Commercial Bank of Ethiopia Football Club, tunatazama mtiririko wa Yanga kwenye michezo yao 8 ya mwisho. Tukitazama kuanzia pre-season, Yanga Day, Ngao ya Jamii, hatua ya awali CAF, ligi kuu. Tumetaja mashindano yasiyopungua 5. Unaweza ukaona Gamondi nini kimeimprove? Nini kimeongezeka?
Ndio.
Kwanza namba 1, kuna ongezeko la wachezaji. Hiyo ni mada ambayo ishazungumzwa sana, hata isitulie muda. Ongezeko la wale wachezaji tulitegemea impact ya moja kwa moja, yale madhara ya moja kwa moja. Okay.
Ndio.
Yes, ameongezeka Chama. Yes, ameongezeka Dube. Sijui Duke Abuya. Sio? Baleke, sijui na kadhalika. Wamekuja kubadili hali ya hewa? The answer is yes, ni kweli wamekuja kubadili hali ya hewa.
Ndio.
Kwa sababu mpaka wanaondoka katika ardhi ya mzee Nelson Rolihlahla Madiba Mandela. Unajua Yanga ameondoka pale akiwa amefunga mabao 6 kwenye ardhi ya Mandela. Alifungwa na Augsburg bao 2-1, akiscore bao 1 la Jean Otoba Leke.
Ndio.
Akamfunga TS Galaxy, Timzo Sukazi. Ndio kirefu cha ile TS Galaxy, mmiliki wa ile timu. Walimfunga 1-0. Lakini Kaizer Chiefs ya Marcos wamefungwa bao 4. Kwa Young Africans aliscore bao 6 kwenye uwanja ambao tunasema walikuwa nje ya Tanzania, walikuwa ugenini. Inakupa taswira ya halisi ya wanafanya nini kwenye ardhi nje ya sehemu ambapo wamezoeleka. Ndani wakaja kuanza straight kwenye Yanga Day kwa sababu wakati wanatoka South Africa walikuwa na siku chache kuelekea kilele cha siku ya mwananchi.
Ndio.
Wakimwalika bingwa wa ligi kuu nchini Zambia, lakini at the same time ni bingwa wa michuano ya Dapot Kagame Cup iliyofanyika pale KMC Mwenge. Unakumbuka finali walicheza dhidi ya APR, wakashinda kwa penalty 9-8. Kwa hiyo walikuwa wanacheza na bingwa wa Zambia Super League na bingwa wa Kagame. Wakamfunga 2-1 wakiwa wametanguliwa. Unaangalia reaction, unaangalia wana react vipi. Mechi ya Red Arrows walitanguliwa, wakasawazisha kupitia Mudathiri. Aziz Ki akafunga penalty. Mechi ya Ngao ya Jamii iliyofuata ya Simba walifunga bao 1 wakitangulia wao.
Ndio.
Bao ambalo lilipikwa vyema na pasi takriban 14. Pasi ya mwisho kabla ya bao ilikuwa ya Dube. Pasi moja kabla ya pasi ya bao ilikuwa ya Pacome Zouzoua. Baada ya hapo walikwenda wakacheza na Azam wakatanguliwa. Faisal alifunga mapema kama unakumbuka. Scenario ikawa ile ile kama ya Red Arrows, lakini waka come back wakashinda bao 4. Kwa kwenye ngao tu pamoja na wiki ya mwananchi walikuwa takriban wameshafunga mabao yasiyopungua 7. Mawili ya Red Arrows, moja la Simba, manne dhidi ya Azam. Kwa ujumlisha na yale 6 inakuwa takriban mabao 13 Cisco.
Ndio.
Ngao ya Jamii ilikuwa imeishia pale. Kwa maana hiyo ilikuwa watu wanakwenda sasa kwenye mashindano rasmi. Sasa mashindano rasmi ambacho unaweza ukasema da, maskini ya Mungu. Mtu anayekuja kutana na kikombe ambacho kimekuwa kikombe kigumu kukinywa.
Ndio.
Kwa Simba, Azam pamoja na Kaizer Chiefs, Red Arrows, anakwenda kutana na kikombe hicho Vitalo, ambao ukitazama ligi ya Burundi hata kwenye ligi top 30, ligi kuu 30 bora Afrika.
Ndio.
Ngumu. Basi weka ligi kuu 20 bora za mapema uipate.
Vital'O ndo anakutana na mzigo wa mambo.
Okay.
Mechi zote nyumbani na ugenini zilichezewa Chamazi, unakumbuka ni mabao 10.
Yes.
Mabao 10 ukiyatazama unaweza kusema okay, labda wamekutana na timu ambayo ina kipimo cha kawaida. Lakini unajiuliza, unaweza ukacheza na timu ina kipimo cha kawaida lakini players wako wasiwe na ufanisi wa kufanya kile ambacho walifanikiwa kukifanya.
Yes.
Trend hiyo inakuja kukamilishwa na mchezo dhidi ya Kagera Sugar, ambao ndio ilikuwa mchezo wa kwanza wa ligi, timu ikiwa imetoka kwenye michezo hii ya awali ya Africa.
Yes. Okay.
Wanafunga mabao takriban mawili dhidi ya Kagera Sugar, na kama unakumbuka vema, bao la Max ndo lilifungua msimu uliopita mabao ya Yanga 71, bao la kwanza kabisa la msimu unakumbuka ilikuwa mchezo dhidi ya KMC pale Chamazi, alifunga Dickson Job.
Yeah. Ndio. Yes.
Lakini msimu huu shughuli akaianzisha Max Nzengeli na alikuwa bao lake la 12 ukumbuke, ndani ya ligi kuu, kwa sababu msimu uliopita alimaliza mabao 11.
Maxi Mpia Nzengeli. 11, yes.
Kwa ameongeza bao la 12 katika maisha yake ndani ya ligi kuu ya Tanzania Bara.
Okay.
Lakini mwishoni kijana ambaye ndio kwa sasa talk of the town, ndo anazungumzika, ndio biashara yake inatengenezwa kwa kiwango kikubwa, ndio anatazamika kama amebeba biashara kubwa ya Yanga kwa maana ya wachezaji ambao wanatoka Tanzania, Clement Mzize akifunga bao la ushindi.
Yeah. Yeah.
Kwa utatazama, tumefanya hesabu, umegundua ni mabao takriban 20 na ngapi katika michezo mingapi?
25.
Michezo 8 kuanzia kwa Augsburg mpaka kwa Kagera.
Michezo 8. Mpaka kwa Kagera Sugar.
Kwa hiyo mabao 25 kwenye michezo 8, sisi ukigawanya tu nomo 8 mara 3 ni 24. Kwa hiyo 25 gawanya kwa 8 ni kama 3 nukta kadhaa, unapata na chenchi pembeni.
Yes.
Kwa hesabu rahisi, kwa sisi wanahesabati tunasema ni walao basi wastani wa mabao 3 kwa kila mchezo.
Ndio.
Kwa maana wastani, tukisema wastani hatumaanishi kila mchezo ulizayo mabao 3.
Very sure.
Tunamaanisha tukiamua tu yagawe katika vikapu ambavyo vina uzani sawa, vina saizi sawa, utagawa mabao 3 katika kila mchezo na bao moja litabaki pembeni kama nyongeza.
Yes. Ndio. Okay.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba timu imeimprove kwenye eneo kubwa sana la kuongeza idadi ya mabao.
Yeah. Yeah.
Unavyoweza kuscore mabao 3 katika michezo 8 mfululizo kwa wastani, inamaanisha umeimprove kwa kiwango kikubwa kwenye eneo la scoring, kwenye eneo la kufunga mabao.
Ndio. Okay. Okay.
Lakini namba 2, utakwenda kwenye kesi ya wao wanaruhusu vipi.
Okay.
Utakwenda kwenye kesi ya defensive statistics, kwa maana ya takwimu zao za kiulinzi, wameimprove kwa kiwango gani. Nafikiri ukitazama ukianzia kwa Augsburg mabao 2, Red Arrows aliscore bao 1, Azam aliscore bao 1.
Yeah. Yes.
The rest hamna aliyeweza kufunga bao dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo ni mabao 4 katika hiyo michezo takriban 8. 8 gawanya kwa 4 unaongelea ni 2.
Yeah.
Si ndio? I mean 8 gawanya kwa 2 ni 4. So ameruhusu mabao hayo 4.
Yes.
Kwa ukitazama ni wastani wa kila baada ya michezo miwili ndio wanaruhusu bao moja.
Yeah. Goli moja.
Na tunavyosema kila baada ya michezo miwili wanaruhusu bao moja, knockout kwenye hatua ya mtoano watakwenda kucheza katika michezo miwili.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo wastani wao katika kila michezo miwili wanaruhusu bao moja, wakati kila mchezo mmoja wanascore bao 3.
Wanaruhusu goli moja. 3.
Ukiweka michezo miwili unaongelea kwa wastani kimahesabu, hatuongelei itakuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo.
Yes. Ndio.
Kwa wastani maana yake kila michezo miwili wanafunga bao 6, huku wao wakiruhusu unaweka 6 toa 1, wanakuwa na mtaji wa bao 5.
Bao 6, bao 1. Matano.
Na kwenye mtoano tunatazama aggregate, jumla.
Aggregate ilikuwaje?
Kwa kuondoka kwenye mathematics ambayo unahitaji kila siku, tutakwenda kwenye uhalisia.
Yes. Ndio.
Je, ni kitu ambacho kinafanyika dhidi ya kila timu?
Okay.
Jibu ni hapana. Lakini trend hiyo huwa inatengeneza saikolojia kwamba kama tunaweza kuscore bao 6 kwenye mechi mbili za mtoano, tukaruhusu bao 1, kumbe rate yetu ya kufunga ni kubwa.
Ndio. Yeah.
Tuimprove nini? Labda tuangalie nyakati zipi ambazo tumewahi kuwa na wakati mgumu kuscore zaidi ya bao 1 kwenye mchezo.
Ndio.
Utaangalia labda mchezo dhidi ya Simba, sivyo?
Yes.
Utaangalia mchezo dhidi ya Kagera, ndio michezo ambayo hawakufunga zaidi ya bao moja au mbili.
Ndio.
Mchezo dhidi ya Augsburg, mchezo dhidi ya TS Galaxy, ni aina ya michezo ambayo hawakufunga zaidi ya mabao mawili.
Okay.
Sasa mabao mengi yanakuja kutengeneza hii takwimu kwa sababu mengi yalifungwa kwenye mechi ya dhidi ya timu moja, Vital'O, na dhidi ya timu moja, Azam FC,
Yeah. Yes. Azam pamoja na Kaizer Chiefs kutoka pale Afrika Kusini.
Kaizer Chiefs vile vile. Lakini ni mechi zile ambazo zilitupa ugumu wa kutengeneza mabao, ndio Young Africans watakwenda kujiuliza kwamba kwa nini tulipata ugumu wa kuscore zaidi ya bao moja dhidi ya TS Galaxy.
Yeah. Okay.
Hiyo mimi nafikiri ndiyo eneo bora la kuanzia kuliko kutazama tu takwimu zao za kufunga mabao.
Okay.
Kama utatazama mechi ya Simba, utatazama mechi ya TS Galaxy, utatazama mechi dhidi ya Kagera, Utatazama, of course Kagera hatuwezi kuiweka sana kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi first half.
Yeah.
Dube alikosa nafasi zaidi ya mbili, nafikiri zilikuwa nafasi tatu.
Yes.
Pacome ilikuwa na press ndani ya sita kama unakumbuka vema. Kwa hiyo ukitazama hivyo, nafikiri ndio walimu huwa wanapenda sana. Unajua walimu wengi huwa hawapendi kujipa moyo tu.
Yeah.
Ah, bwana angalia, angalia takwimu zetu, angalia tunavyoruhusu, angalia tunavyofunga. Mara nyingi huwa wanapendelea kuona namna ambavyo timu yao ilipata shida katika mechi zipi, kwa sababu unaweza kukutana na CBE akakupa testi ya tofauti.
Yes.
Na miongoni mwa changamoto ambazo pia Yanga anaweza akazipata kwa CBE ni pamoja na kuwa si timu inayofahamika.
Yeah.
Yes, unaweza ukaistad.
Yes.
Yes, unaweza ukapata watu ambao wameifuatilia CBE wakakupa fakti zao, lakini zisiwe zile fakti za kimbinu.
Yeah. Yes.
Yes, unaweza ukapata mkanda wao wakicheza kwenye mechi.
Yeah.
Vipi kuhusu michezo yao ya nyuma mingine walikuwa na ubora kiasi gani? Nafikiri kwa timu ambayo mara nyingi haitazamiki mara kwa mara, huwa inatoa changamoto kwa timu ambayo inatazamika nyakati zote kama Young Africans. Kuanzia michezo yao ile ya ngao, pre-season kule Afrika Kusini, bahati nzuri yote ilikuwa inaonekana kwenye television. Kwa hiyo timu wakati mwingine huwa zinapata faida ya kuitazama timu ambayo walau inaonekana mara kwa mara, kwa hiyo wanakuwa na ushahidi wa video kuliko timu ambayo ni ngumu kupata video zake za mechi baada ya mechi.
Okay. Okay.
Labda ufahamu kuhusiana na undani wa watu wanaoifuatilia day to day, wakwambia okay, mkanda wa timu hii ikidefend iko hivi, ikiattack iko hivi, inapocheza na timu bora kuliko yenyewe inacheza hivi. Ndio mabingwa wa Ethiopia msimu uliopita. Kwa hiyo ni surprise dhidi ya kina St George, kwa nini wamekosa ubingwa, kina Fasil Kenema, akina Bahir Dar na kadhalika.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ukitazama kwa takwimu hizo zinampa mwananchi kifua kutembea kifua mbele kwamba okay, mbona ni takwimu bora, lakini utakwenda kwenye sayansi ya football, kila anayekuja mbele yako anakuwa mpya, takwimu zinakaa nyuma ya mgongo.
Okay. Mbele. Yes. Yeah. Yes.
Dube atakuja kwenye mechi akiwa na sura ya tofauti na hizi takwimu zilivyokuwa. Chama anaweza akaamka na siku ya tofauti na takwimu zilivyokuwa, lakini tunabakiza tu neno hili, klasi ya wachezaji inamata kuliko fomu, kwa maana daraja lao walilolitengeneza linaamua siku baada ya siku.
Moja. Okay.
Sio kwamba itatokea tu kwamba from nowhere wakaflop timu nzima. Haijawahi kutokea timu ikatokea imeflop yote, mechi ikaikataa timu nzima. Inatokea sana mara chache.
Ndio.
Naam.